Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kusalia nasi. Sekta ya kibinafsi inaendelea kushirikiana na serikali za kaunti katika juhudi za kukabili ugonjwa wa COVID-19. Serikali ya kaunti ya Busia imeweza kupokea vifaa kutoka kwa kiwanda cha Busia Sugar, vifaa vitakavyosaidia wagonjwa wa COVID-19 wanaopata matibabu na vilevile matatizo ya kupumua.
Akiongea muda mfupi tu baada ya kukabidhi vifaa hivyo vikiwemo mitambo ya oxygen concentrators na viyeyusi kwa serikali ya kaunti ya Busia katika hospitali ya Kocholia eneo bunge la Teso Kaskazini, afisa wa mawasiliano wa kiwanda hicho Steven Shachire, ambaye alikuwa ameandamana na meneja Sahil Patel, amesema kwa vifaa hivyo vimewagharimu jumla ya shilingi 900,000. Shachire aidha ameelezea kuwa amefanya uamuzi huo kama njia ya kurejesha katika jamii mbali na kusaidia kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
Sisi kama Busia Sugar tuliangalia hali ya corona nchini na tunafahamu ya kwamba serikali kuu na serikali za kaunti tia wakati mgumu sana kuhakikisha ya kwamba wanaleta vifaa ambavyo vinaweza wasaidia wale wagonjwa ambao wanapambana na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo sisi kama Busia Sugar pia tukiwa mmoja ama baadhi ya wale wa watu ambao tuko nchini Kenya, hasa Busia County, tukaona ni afadhali kwa ile resource kidogo ambayo tuko nayo tuweze kusaidiana na serikali ya county ili kupambana na janga hili la corona. Leo tumetoa msaada wa oxygen concentrators. Tutaendelea, manake vita hivi si kwamba vinaisha leo. Wakati ambapo tutakuwa tunapata msaada wa aina ile yoyote tutapatiana. Ikiwa tutapata wito kutoka kwa hospitali ama serikali ya kaunti kusaidiwa sehemu moja ama nyingine, tukiwa na uwezo bila shaka tutakuja tusaidie.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri amesema kwa vifaa hivyo vitasaidia kupeana huduma ya kwanza kwa wagonjwa ambao wanakumbwa na matatizo ya kupumua kabla ya kupelekwa katika vituo maalum vya kushughulikia wagonjwa wa corona.
Na hizo donations zitabakia hapa Kocholia ambapo tutawacha oxygen concentrator moja na sanitizers, alafu zingine zitaenda katika dispensary yetu ya Busibwabo iliyoko kule Matayos na pia Esikulu dispensary pia iliyoko kule Matayos. Kwa hivyo sisi kama county na kwa niaba ya county government yetu na gavana wetu wa Busia tunataka kuwashukuru sana Busia Sugar Industry kwa msaada huo.
Omeri ametoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo ili kufaulu katika vita dhidi ya corona.
Lakini nataka kuomba kwamba wahisani wengine waweze pia kujitokeza na kuweza kusaidia Busia County, kwa maana hatujamaliza hili janga, bado tuko na hili janga na bado hatuna rasilimali ya kutosha kuweza kupambana nayo. Kwa hivyo tunaomba kwamba organizations kadha wa kadha waweze kuiga mfano wa Busia Sugar Industry wa kuweza kusimama nasi kuweza kupambana na janga hili la COVID-19.
Hata hivyo, afisa huyo amefichua kwa idara ya afya katika kaunti ya Busia inakabiliwa na changamoto la ukosefu wa vifaa vya matibabu.
Changamoto kubwa ni kwamba kuna zile vitu kama vile non-pharmaceuticals na PPEs ambazo tulikuwa tumenunua, unapata kwamba zimetumika karibu zinaisha, na gloves saizi kupata katika nchi yetu almost kila mahali ni nadra sana kwa ajili ya matumizi ambayo yameenda juu. Na pia hali ya oxygen, tuko tuna mashini kule katika hospitali yetu ya rufaa peke yake. Hizo hospitali zingine tunahitaji kuweka pia piped oxygen ili ziweze kusaidia wagonjwa wanaweza kupata janga hilo la COVID.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji.